Sherehe ya siku ya kuzaliwa. Jana ilikuwa Jumamosi. Familia ya Amani iliamka mapema sana. Siku hiyo ilikuwa maalum kwa sababu ilikuwa siku ya kuzaliwa ya Neema. Neema alikuwa anatimiza miaka 10. Mama yake alianza kupamba nyumba kwa puto za rangi nyekundu, bluu na njano. Alitundika mapambo ukutani na kuweka meza katikati ya sebule. Baba yake alikuwa jikoni, akioka keki kubwa yenye harufu nzuri. Neema aliamka akiwa na furaha. Alikimbia hadi kwa mama yake na kusema, "Mama, leo ni siku yangu. Naweza kuvaa gauni langu jipya?" Mama yake akacheka na kumkumbatia. "Ndiyo, mwanangu, leo ni siku yako maalum. Utavaa gauni lako la kijani na viatu vya pinki." Baadaye mchana, marafiki wa Neema kutoka shuleni walifika. Walibeba zawadi ndogo ndogo na kadi zenye maneno ya upendo. Sebule ilijaa vicheko na furaha. Walianza kucheza michezo mingi, kuficha na kutafuta, kupiga pini kwenye punda na kuimba nyimbo za watoto. Wote walifurahia sana. Baba yake Neema alikuwa anapiga muziki mzuri na watoto wakacheza kwa furaha. Baada ya michezo, mama alimuita kila mtu karibu na meza. Keki kubwa ilikuwa katikati ya meza, imeandikwa maneno, "Heri ya siku ya kuzaliwa Neema." Wote walianza kuimba kwa pamoja, "Happy birthday to you, happy birthday dear Neema." Neema alipuliza mishumaa 10 kwa tabasamu kubwa. Alifanya ombi dogo moyoni kisha akasema, "Asanteni sana kwa kunipenda." Baada ya hapo, kila mtu alikula keki, chipsi, juisi na matunda. Kulikuwa na vicheko, nyimbo na furaha. Mwishoni mwa sherehe, Neema aliketi karibu na wazazi wake. Akasema kwa sauti ya upole, "Mama, Baba, asanteni kwa kunifanyia sherehe nzuri sana. Nimefurahia." Baba yake akamgusa bega na kusema, "Tunajivunia kukuona ukikua ukiwa mtoto mwenye adabu na upendo." Jioni, jua lilizama likiwa jekundu angani. Wageni wote walirudi nyumbani wakiwa na furaha. Neema alilala kitandani akiwa na tabasamu, akifikiria siku yake ya ajabu ya kuzaliwa.